Milio ya risasi na milipuko imesikika mji mkuu wa Sudan ikiwa ni saa chache baada ya makubaliano ya usitishaji wa mapigano. Wakati huo huo, raia waliambia Reuters kwamba walisikia ufyatuaji wa risasi katika miji ya Omdurman na Bahri, miji pacha Khartoum, lakini hawakuripoti ukiukwaji mkubwa wa makubaliano hayo. Kulikuwa na matumaini mapya ya usitishaji vita kufuatia mazungumzo rasmi ambayo yalisimamiwa na Saudi Arabia pamoja na Marekani, lakini mambo yamekuwa tofauti. Majaribio mengi hapo awali ya kufikia utulivu wa kudumu katika uhasama uliozalishwa katika nchi hiyo ya kaskazini mashariki mwa Afrika hayakufikiwa. Jenerali Mohamed Hamdan Dagalo, anajulikana zaidi kama Hemedti, alirekodiwa katika ujumbe wa sauti akisema kuwa wanajeshi wake hawatarudi nyuma hadi hapo watakapomaliza mapinduzi hayo. Mzozo mkubwa ni kati ya Jenerali Dagalo na mkuu wa jeshi Jenerali Abdel Fattah al-Burhan ambaye amekuwa kiongozi wa Sudan tangu Rais Omar al-Bashir alipopinduliwa mwaka 2019. Mamia ya watu wameuawa katika mapigano hayo na Umoja wa Mataifa umeonya kuhusu hali mbaya zaidi katika nchi hiyo ambayo tayari idadi kubwa ya watu walitegemea misaada kabla hata mzozo huo haujaanza. Abu Yusuf, Azam News.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.